Karibu sana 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 katika somo letu. Karibu sana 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 katika somo letu la siku ya leo, somo muhimu sana, somo ambalo ninaamini kabisa linakwenda kubadilisha kila kitu kuhusiana na jinsi ambavyo tunawaza kuhusu miradi midogo. Jinsi ambavyo tunawaza kuhusu miradi midogo. Nikukaribishe sana. Ni moja kati ya siku busy sana, ni moja kati ya siku ambayo tunahitaji kuwekeza umakini mkubwa kama kweli tumeamua kuweza kubadilisha maisha yetu, kuweza tunapoingia kwenye majira mapya. Kwa hiyo jipe muda, jipe nafasi ya kuweza kufuatilia, kwa sababu somo ambalo tunajadili linasema mpango mmoja unaokupa chakula, kipato na uhuru. Mpango mmoja unaokupa chakula, kipato na uhuru. Kama umekuwa ukifuatilia mfululizo wa masomo yetu, hili ni somo la 7 katika siku ya 7. Lakini nachotaka uelewe ni kwamba haya masomo kila siku yanajitegemea. Ndio maana somo moja linakuwa lina vipande kadhaa. Kwa maana ile somo mama linabebwa na vile vipande vyake. Kwa kama utafuatilia kipande kimoja au pati moja, unaweza usikose maana ya somo lote. Nimesema niweke hivyo msisitizo kwa sababu unaweza ukajichanganya. Siku zote unapotaka kufanya kitu serious, lazima uamue kuwa serious. Very simple. Hakuna namna yoyote vitu vitatokea tu bila kuwa serious. Kwa hiyo sasa, hatima ya somo hili ni kujua kuwa nyumbani tunaweza kufanya mradi ambao uko serious. Mradi ambao uko serious. Mradi ambao unaweza kutupatia kipato. Mradi ambao unaweza kutupatia chakula. Mradi ambao unaweza kutupatia uhuru. Yaani mwisho wa siku tunataka hili somo likuoneshe kwamba unaweza kuwa na mradi serious nyumbani. Unaweza kuwa na mradi serious nyumbani. Hiyo ndio mantiki na hatima ya hili somo tunataka iweze kuwa hivyo. Sasa basi, hili somo litakuwa lina vipengele vinne. Litakuwa lina vipengele vinne ili tuweze sasa kupata maana halisi ya nini ambacho tunazungumzia. Kipengele cha kwanza au part 1 ambao ndio tutaanza muda sio mrefu, inasema kwa nini miradi midogo isiyo na mpango hukufanya uwe maskini? Kwa nini miradi midogo isiyo na mpango inaweza kukufanya ukawa maskini? Hiyo ni part 1. Part 2 tutaangalia mfumo wa kuaminika wa chakula na kipato nyumbani. Mfumo wa kuaminika wa chakula na kipato nyumbani. Part 2. Part 3 tutaangalia jinsi familia inavyoweza kuacha kuhangaika. Jinsi familia inavyoweza kuacha kuhangaika. Na part 4 tutaangalia somo linalosema, je, uanze mfumo sasa au uendelee kusubiri? Kwa sababu mwisho wa siku sasa umeshaelewa kila kitu cha kufanya. Umeelewa wapi ulikuwa unakosea. Umeelewa kwa nini watu ambao wamekutangulia ambao huoni matokeo kwao wapi wamekosea. Sasa nini kinabakia? Ni wewe kuamua kwamba uendelee kama wao, uamue kupita njia au uamue kupita njia nyingine ambayo itakusaidia wewe uweze kufikia malengo yako. Wacha tuanze na part 1. Karibu sana katika kipindi hiki, ninaamini kitakuwa kipindi cha baraka na namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutupatia afya toka tumeanza siku ya kwanza, siku ya pili, leo tunaenda siku ya 7. Tunamwamini Mungu siku 3 ambazo zimebakia tutaweza kumaliza salama na tutaingia majira mapya tukiwa na ushindi. Ninamwamini Mungu hivyo kwa sababu kila siku Mungu ananipatia nguvu mpya ya kuendelea kuongea na wewe. Kuna mtu mmoja anatafutwa hapa kuwa tajiri. Kuna mtu mmoja anatafutwa hapa ajenge misingi ya kizazi kingine. Yeye kashaharibu. Unajua kwenye maisha iko hivi. Sio kila kitu ambacho unakifuatilia leo kitakusaidia wewe. Kuna watu wengine tayari tuko out of time. Lakini una nafasi ya kuweza kutengeneza future ya watu wengine. Usiwe selfish, usiwe ni mtu ambaye kila wakati unavyowaza unajiwaza wewe tu kwamba mimi mimi mimi. No, hiyo sio mentality ambayo Mungu anaitaka. Mentality ambayo Mungu anaitaka, anataka tuwaze kuhusu watu wengine. Na ngoja nikupe siri, kila unapowaza kuhusu watu wengine, Mungu anawaza kuhusu maisha yako. Mimi ni shahidi katika maisha yangu. Kila ninapojitahidi kuwaza kuhusu watu wengine, Mungu anabadilisha maisha yangu hata pasipo kutegemea.
Nataka hiyo mentality tukae nayo. My friend, mafanikio ni kitu rahisi sana ukifahamu principle, ukifahamu formula. Sio kila kitu ambacho unakifuatilia ujione, mimi siwezi kufanya, mimi kitu gani hiki? No, think about others. Fikiri kuhusu watu wengine. Uone Mungu atakavyofanya maajabu makubwa kuhusu maisha yako. Fikiri watu wana mapressure, watu wana makansa, watu wana masukari ajabu ajabu, magonjwa yanaibuka kila siku. Fikiri kuhusu hao. Sawa, pesa unazo, maisha unayo, sio mbaya. Fikiri kuhusu watu wengine. Sema asante Mungu, nimepata project angalau na mimi sasa ninaweza kuwa sehemu ya kubadilisha, ya kuongeza mchango wangu katika jamii. Mungu atafanya mambo makubwa sana. Sio kitu nilichokuwa nimetegemea kusema, lakini wacha nimesema niseme ili kuweza kusisitiza kwamba hatupotezi muda kufuatilia haya masomo. Tupo kwa wakati na tupo kwa kusudi sahihi, na Mungu anaona. Na ndio maana anatupa muda, anatupa energy, anatupatia kibali cha kuendelea kufuatilia haya masomo. Part 1. Kwa nini miradi mingi midogo isiyo na mipango hukufanya kuwa maskini? Kwa nini miradi midogo isiyo na mipango? Kuna tofauti kati ya mradi mdogo na mradi usio na mpango. Iko tofauti kubwa sana. Nakumbuka 2015 kilichobadilisha kuanza kuona mradi wa kuku kama ni mradi serious. Tumekuwa katika jamii ambazo unaona mama anafuga, baba anafuga, babu anafuga. Unashangaa kuku ametotolewa leo, kesho amekufa wote. Nakumbuka moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tunaadhibiwa sana na wazazi wetu ilikuwa ukishapika ugali. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu. Sisi watoto watatu wote wa kwanza ni wa kiume. Kwa hiyo mimi nimefundishwa kulea familia nikiwa bado mdogo sana. Na sisi katika familia yetu hatujawahi kuwa na house girl. Yaani hiyo sio kitu ambacho wazazi wetu wamekuwa na entertain. Sasa umeshapika ugali kwa ajili ya wadogo zako, umeweka sufuria pale. Kuku ametotoa vifaranga, baada ya muda mnakuja kuona vyote vimetumbukia pale. Hiyo adhabu yake sio ya nchi hii. Tumekuwa tukiona miradi ya namna hiyo. Kwa hiyo hakukuwa kuna exposure, hakukuwa kuna namna unaweza ukaona ile miradi ni mikubwa. Si kama ninachokiongea. Yaani sikuwahi kuwaza katika maisha yangu wakati nakuwa kwamba ninaweza leo nikawa na engage kwenye mradi eti wa bustani, eti mradi wa kuku serious kwa kiasi hiki. Sikuwahi kuwaza. Breakthrough yangu ilitokea wapi? Niliposoma kitabu cha SUA kikaelezea kwamba misingi ya mradi wa kuku wa asili, jinsi ya kuzalisha kuku wengi kwa wakati mmoja kwa kutumia kuku wa asili. Niliona concept inasema hivi, kuna kuzalisha kwa mkupuo na kuna kuzalisha holela. Ile ndio ilinipa akili. Baada ya kuapply ile principle kwamba kwanza tuna kuku 8, baada ya miezi 6 kuwa na kuku zaidi ya 500. Nikasema this is a serious business. Nini ambacho kilileta matokeo na kilileta fikra mpya? Ni ile dhana ya uzalishaji holela na uzalishaji kwa mkupuo. Hiyo dhana ndio ilileta mimi kujua hii ndio siri. Sasa kumbe iko hivi, tunapozungumzia kuhusiana na mradi, kuna mradi na kuna akili inayoendesha mradi. Kuna tofauti kati ya mradi na akili inayoendesha mradi. Mradi wowote, business yoyote, huwa inaanza kidogo, inaanza kidogo. Hakuna biashara ambayo huwa inaanza kubwa. Hakuna project huwa inaanza kubwa. Swali linakuja, kwa nini kuna tofauti kati ya hii biashara imestuck, imebakia chini, na hii biashara inakuwa? Tofauti ni akili inayokuza ule mradi. Somo letu tunasema, kwa nini miradi midogo mingi isiyo na mipango hukufanya kuwa maskini? Mradi uko neutral, mradi hauna maamuzi yoyote kwamba ninakuwaje mkubwa, ninakuwaje mdogo. Anayefanya mradi ukue ni wewe. Na ndio maana kama usipokuwa serious wewe, mradi utabaki unakuangalia. Ndio maana ni akili ya kimaskini kusema Huu mradi kichaa huu. Mimi sitaki kufanya tena mradi kichaa. Mradi sio kichaa, wewe ndio kichaa. Kwa sababu wewe ndio utakuwa usababishe mradi ukue au mradi ubaki pale pale. Akili unayotumia kwenye ule mradi ni aina gani ya akili? Leo mimi nakufundisha hapa, lakini nawaza vyuo vikuu vya kuhusu kilimo na mifugo. Nawaza exhibition, nawaza maonyesho makubwa kama ya Nane Nane. Nawaza chuo kikuu kama SUA. Shida sio nafanya nini, shida ni akili gani ambayo naifikiri na naendelea kuidevelop kwa ajili ya hiki kitu ambacho leo nakufundisha. Okay, point ya msingi ni nini? Hakuna kitu au mradi mdogo au mkubwa, ila kuna akili ndogo au kuna akili kubwa juu ya huo mradi. Maelezo yangu yote hayo yaandike katika lugha nyepesi. Hakuna kitu kikubwa, hakuna mradi mkubwa, ila kuna akili kubwa, kuna akili kubwa juu ya huo mradi na kuna akili ndogo juu ya huo mradi. Simple and clear. Wala hitaji mbwembwe nyingi. Leo angalia mfano mdogo kabisa. Bakhresa anauza ice cream kawa bilionea. Kuna kijana anasukuma toroli la ice cream mwaka wa 19 leo, hana mbele wala hana nyuma. Swali, ice cream ndio zimemfanya Bakhresa kuwa tajiri? No. Hapana. Kilichomfanya Bakhresa awe tajiri ni akili ya Bakhresa juu ya ile ice cream. Sio ice cream, sio maandazi, sio TV. Hapana. Akili alionayo nyuma inayoendesha ile miradi. Hivyo. Sasa basi, maana yangu ni nini? Mradi unakuzwa au unadumazwa na akili. Mradi unakuzwa au unadumazwa na akili. Kuna mtu hata na okay. Kuna mtu anashangaa, huyu jamaa kila siku anaongea mambo ya sijui unaweza kuwa unatengeneza pesa nyumbani, sijui unaweza kuwa na mradi nyumbani, sijui kitu. Yaani unajua kuna mtu anafuatilia akishacheki tu kwenye zile clip ambazo anakuwa anaelezea kwenye Instagram. Anasema huyu jamaa hamna kitu kabisa. Hamna kitu kabisa. Yaani kupitia kuku, kupitia bustani, eti unaweza kuwa na mradi wa kukupatia 500,000 na kuendelea kwa mwezi. Ukakupatia milioni na kuendelea kwa mwezi. Huyu jamaa anaelewa anachoongea. Yaani kuna mtu akishaona tu hivyo, amesha fikiri mwenyewe, ameshajijibu mwenyewe na amefanya hitimisho mwenyewe kwamba hamna kitu na akaondoka. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Siku zote ukitaka kufanikiwa, iruhusu akili yako iwe wazi. Tunaita open mind. Open mind. Mimi nakumbuka nitaka kuingia kwenye mtego wa kitu kinaitwa right. Wakati mimi nasoma, nimekuwa nafanya vizuri sana darasani. Na hata tu ambayo ilinipelekea kwenda Marekani ilikuwa ni kwa sababu ya kufanya vizuri darasani. Tulichaguliwa wawili tu, mwalimu wa sayansi na mwanafunzi ambaye alikuwa ni best student. Tukaenda Marekani. Kilichonipeleka kule ni uwezo wa darasani. Nilivyoenda Marekani nikagundua hakuna mahusiano ya maisha ya kila siku na mambo ya uwezo wa darasani. Hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Nilivyorudi nikasema kama nilikuwa best student darasani, nikichemka mtaa utaniacha. Kwa akili yangu mimi nikasema nikirudi Tanzania sitaweka tu focus darasani, nitaweka focus na mtaani pia. Yaani hiyo ndio point ya msingi nilikuja nayo. Nilikuja na kitu cha open minded. Kwa sababu gani? Watu wengi ambao wanafanya vizuri darasani huwa wanafunga akili zao. Wanaingia kwenye mtego unaitwa right people. Huko duniani kuna makundi manne tu ya watu. Labda nikutajie kwa haraka haraka, huenda na wewe ujue kundi lako liko wapi. Kundi la kwanza ndio wanaitwa right people. Wanajua majibu yote sahihi, ila hakuna cha maana walichosababisha kikatokea kupitia wanayoyajua. Wanaitwa right people. Akikuona unaongea sasa, huyu jamaa huyu hajui huyu. Kasomea wapi huyu? Ana exposure gani? Wanaitwa right people. Kundi la pili wanaitwa placed people. Placed people ni watu ambao bila kuwasifia sifia hawawezi kufanya maamuzi yoyote. Kwamba unajua huyu jamaa anaongea nini? Hawezi kufanya maamuzi mwenyewe.
Anataka afanye maamuzi akiwa na mob na watu. Kundi la pili lo. Kundi la tatu tunaita comfortable people. Comfortable people ni watu ambao wameshalizika na maisha yao. Hata mwambie kitu gani anakuambia anyway sawa, lakini haungi mkono chochote. Kundi la mwisho ambalo ni la nne, nataka ndio wewe, linaitwa winners. Winners ni watu ambao wanaweza kuwa hawajui mambo mengi. Hawahitaji kujua mambo mengi. Wanachotaka ni kitu kimoja tu. Nifanye nini? Nitoke. Basi. Ukimwambia fanya hiki anakuambia niko tayari. Anachukua hatua. Kikubwa anachokitaka kukijua ni kwamba kila wakati anataka kuona na okay. Kweli naweza nikafika ninapotaka kufika, ndio. Njia hii imemfanikisha mtu, ndio. I'm passionate about that, yes. Niko na kiu na hichi kitu, ndio. Let's go. Wanaitwa winners. Winners ni watu ambao wanatafuta possibility ya kufanya vitu viweze kutokea. Basi. Ndugu yangu, angalia kwenye hao makundi manne, baki na kundi moja la winners. Ukiwa kwenye hao makundi mengine matatu, yatakupotezea ramani. Ipo hivi, kuna tofauti kati ya mradi na ili mradi. Mada yetu nasema, kwa nini miradi mingi midogo isiyo na mipango hukufanya kuwa maskini? Kwa nini miradi mingi midogo isiyo na mipango hukufanya kuwa maskini? Kuna kufanya kama mradi na kuna kufanya ili mradi. Kuna kufanya kama mradi na kuna kufanya ili mradi. Kama unafanya kama mradi, lazima kuna uwekezaji, lazima ufanye. Kama unafanya kama mradi, lazima kuna uwekezaji, lazima ufanye. Uwekezaji wa kwanza ni uwekezaji wa muda. Hakuna kitu ambacho kitatokea bila wewe kuweka moyo wako. Haiwezekani. Haiwezekani. Cha kwanza lazima uwekeze muda. Cha pili lazima uweke bidii. Bidii. Bidii tunasema ni nini? Bidii manake ni kuwa wewe ndani ya kile kitu. Kuwa wewe ndani ya kile kitu. Unaweza, wanasema kuna tofauti kati ya kwenda kazini na kwenda kufanya kazi. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kuna tofauti kati ya kwenda kazini na kwenda kufanya kazi. Ulimwengu tulionao wa teknolojia, kuna mtu anakaa kazini masaa 4 anachati. Masaa 4 yuko mtandaoni. Anaangalia nonsense. Baada ya muda utasikia yani kazi ya leo bwana, basi kabisa. 4 hours chatting. Kitu ambacho hakina tofauti. Iwe ulikuwa unafanya kitu cha maana, iwe ulikuwa unafanya kitu cha ovyo, wote mtachoka. Sasa tofauti ni nini? Huyu kaenda kazini, hajaenda kufanya kazi. Ndio maana sasa hivi dunia inavyokuja na kitu kinachoitwa technology, AI systems, ni kupunguza watu wanaoenda kazini, sio wafanyakazi. Mtu ambaye ni committed, yuko tayari kufanya kazi, hakuna AI itakuja kureplace yeye. Mtu atabaki kuwa mtu, teknolojia itabaki kuwa teknolojia. Watapunguzwa watu wanaoenda kazini, sio yeye. Kwa sababu bado mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu. Kuna kitu kinaitwa wisdom. AI haina wisdom. AI ina replace kazi za akili, hai replace kazi za moyo, hai replace hisia. Sasa kuna tofauti kati ya kufanya kazi na kwenda kazini. Kufanya kazi inahitaji kitu kinaitwa diligence, kinaitwa juhudi, kinaitwa bidii. Yaani ujitoe wewe kwenye ile kazi. Umeenda bustanini, umeenda kufanya kazi bustanini. Hauwezi ukakaa bustanini ukakosa kazi ya kufanya. Huwezi ukaenda kwenye mradi wa kuku ukakosa kazi ya kufanya. Kuna kufagia, kuna kukagua kuku. Umeelewa? Kuna kukagua kuku mmoja baada ya mwingine. Umeenda bustanini, kuna kutoa majani, kuna kuangalia mmea, kuna kukagua mmea mmoja baada ya mwingine. Yaani kuna kuhakikisha ya kwamba you become self to your project. Unakaa kwenye mradi, unasema, unaangalia mbona haya majani ya njano, kuna shida gani? Kuna kutengeneza mbolea. Unasemaje umeenda bustanini kukutalii? Umetoa muda, lakini hakuna bidii. Tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Watu tunafanya kazi sawa, lakini kuna jamaa ambaye hajaenda kazini kutalii, ameenda kuhakikisha anafanya kazi. Kwani unafikiri mimi nilikuwa nashindwa kusema nakuja jamani, sasa leo tujifunze, leo tuahirishe bwana. We! Ili waje? Hapana, lazima muda tulionao, make the best use of your time.
Bidii. Utatoa muda, utaenda kazini. Sawa, lazima uwepo pale. Lazima uwepo kazini ndio vitu viweze kutokea. Baada ya kuwepo unafanya nini? Mwaka umeanza, watu wote tunaenda kazini sawa. Mwisho wa mwaka matokeo, mbona kuna jamaa ana 10 times amefanya vitu vikubwa mara 10 zaidi kuliko huyu jamaa mwingine. What is the problem? Wote walikuwa wanaenda kazini. Kulikuwa kuna anaenda kazini na kuna anaenda kufanya kazi. Very simple. Na uzuri matokeo huwa hayafeki. My friend, matokeo huwa hayafeki. Utafeki kila kitu lakini sio kwenye result. You cannot fabricate the result hata siku moja. Matokeo yatasema tu kwamba huyu jamaa alienda kazini au alienda kufanya kazi. Kitu cha tatu, kama tunasema hii ni project, lazima uwekeze rasilimali. Cha kwanza nimesema muda, cha pili nimesema juhudi au bidii, cha tatu rasilimali. Lazima uwekeze rasilimali. Tunaposema rasilimali tunamaanisha nini? Rasilimali sio pesa tu. Kuna miundombinu, kuna mazingira, au sio? Kwa kuna rasilimali, lazima uwekeze. Uwekeze kitu ambacho kitapush, kitafanya vitu viende vizuri zaidi. Sasa kosa ambalo watu wengi wanalifanya ni kwamba wanaamini kwamba wakipata pesa wamemaliza kila kitu. Rafiki yangu, si una milioni 1, si una 500,000, si una milioni 2, milioni 10. Umemaliza mradi. Weka hiyo milioni 10 uone kama itafanya kazi. Biashara. Aliyokuambia biashara ni kuweka pesa ndani. Uwekezaji ndio kuweka pesa, sio business. Business ni kujiweka wewe. Pesa zinakuja kukusupport wewe. Pesa ziji kusupport project. Kama una pesa zinakuja kukusupport wewe. Pesa haziji kusupport project. Zinakuja kukusupport wewe ndani ya project. Very simple. Sasa hiyo ndio tofauti kati ya kufanya kama mradi na kufanya kama ili mradi. Okay, sasa nyumbani tunaweza kufanya nini kiuhakika? Nyumbani tunaweza kufanya nini kiuhakika? Hilo ndio swali ambalo tunajiuliza na ndio swali ambalo tunatakiwa tulijibu. Tatizo la watu wengi sio kukosa miradi. Tatizo ni kuwa na miradi iliyotenganishwa. Naomba nirudie statement kwa sababu inaweza kuwa ndio msingi wa somo langu la wakati huu. Tatizo la watu wengi sio kukosa miradi. Tatizo la watu wengi ni kuwa na miradi iliyotenganishwa. Miradi iliyotenganishwa. Ana bustani peke yake, ana kuku peke yake, ana biashara peke yake. Kuna mtu ameajiriwa, anapambana kutafuta namna ya kuongeza kipato. Kaweka kabustani kake mahali fulani, kamradi kakuku mahali fulani. Lakini pia unashangaa katafuta tena kaduka kake sehemu fulani. Undivided project. Ni project ambazo hazijashikamana. Ni project ambazo kila moja iko sehemu yake. Hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida. Mradi mmoja bila mfumo ni stress. Kuwa na mradi mmoja bila mfumo ni stress. Miradi miwili bila muunganiko ni umaskini wa muda mrefu. Kuwa na miradi miwili isiyo na muunganiko ni umaskini wa muda mrefu. Hiyo statement naomba uishike. Sasa naomba kwanza ni elewa kitu hiki hapa. Nataka hii mentality ndio uielewe vizuri. Usipoielewa hapa utashindwa kunielewa huko mbele. Maana yangu ni hii hapa. Nataka uelewe hivi. Tunaposema miradi midogo midogo, nataka uelewe mentality ya holela. Nataka hiyo mentality ndio uielewe. Yaani unakuwa na miradi midogo midogo nikimaanisha holela holela. Hiyo ndio maana yangu. Yaani na kabustani kule, na kuku kule, na kaduka kule, na ajira yangu kule. Hiyo ni miradi minne tayari. Lakini midogo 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 midogo. Hiyo ndio nataka akili ambayo uielewe kwenye hili somo ninalozungumzia. Usipoielewa hiyo utakuja ku confuse huko mbele. Sasa elewa hivyo. Ukielewa hivyo basi sawa sawa. Endelee. Kuna watu wanafanya kazi sana lakini wanaendelea kuwa maskini. Kuna watu wanafanya kazi sana lakini wanaendelea kuwa maskini. Sio kwa sababu hawajitahidi, ni kwa sababu wanajitahidi vibaya. Wanasema kati ya tajiri na maskini, anayefanya kazi sana ni maskini. Anayefanya kazi sana ni maskini. Yaani ukichukua ile energy ambayo maskini anaitumia kupambana, ukachukua ile ukampa tajiri, yaani tajiri anakuwa mara 10 yake. Angalia mtu analima eka 10, anapata gunia moja. Unafikiri yule mtu juhudi alizowekeza ni sana mtu alilima eka moja? Hapana. Lakini jamaa analima eka moja anapata magunia 30. Huyo amelima eka 10 amepata gunia moja. Hawezi kuwa amewekeza nguvu sawa. Walichowekeza tofauti ni nguvu, lakini yule aliyezalisha sana, kitu ambacho amewekeza zaidi ni ufahamu. Yule ambaye amepata matokeo madogo, alichowekeza zaidi ni nguvu. Sasa tafakari katika maisha ulionayo, mbona matokeo hayatokei? Matokeo hayaheshimu jasho lako. Matokeo yanaheshimu jasho linatoka wapi? Kwa sababu kuna jasho la akili na kuna jasho la mwili. Matokeo hayaheshimu jasho la mwili, matokeo yanaheshimu jasho la akili. Jasho la akili tu kaa unapata muda wa kufikiri, unasoma, kichwa kitauma. Huwezi ukanisikiliza mimi muda wote alafu kabaki unacheka cheka. Kuna saa tu yatakukuta. Unatamani uzime, unatamani uleft, unatamani uondoke, lakini unasema sasa nitafanyaje? Sasa matokeo yanaheshimu hilo jasho, kwamba you are thinking, unafikiri kwamba okay, naweza nikafanya ngoja naweza nikafanya, unafikiri, jasho la akili. Ndio matokeo yanaheshimu hivyo. Miradi mingi midogo midogo bila mpango haikomboi, inakumaliza taratibu. Miradi mingi midogo midogo bila mpango haikukomboi, inakumaliza taratibu. Kuwa busy sio kuendelea. Yaani kuwa busy sio sawa na kuwa productive. Na kuchoka sio mafanikio. Sio kila anayechoka kwa sababu ya kazi ndio anayestahili kufanikiwa. Hapana. Anasema niliona kitu cha ajabu sana. Sio wakimbiaji ndio wanaoshinda. Yes, unaweza kuwa unakimbia lakini ni wrong direction. Unakimbia sehemu ambayo huijui. Sasa uongo ambao unawafunga watu wengi na unapelekea watu wengi miradi iendelee kuwa midogo ni hivi: nikiwa na miradi mingi nitakuwa salama. Nikiwa na miradi mingi nitakuwa salama. Nikiwekeza pale, nikiwekeza pale, nikiwekeza pale nitakuwa salama. Nitakuwa na kuku kidogo, mbuzi kidogo, ng'ombe kidogo, simbilisi kidogo, jiwa kidogo. Nikitaka na kiduka changu mahali, saluni pale, safi kabisa, nitakuwa salama. Kwa sababu gani? Nakwambia nikiteleza huku nitashika hapa, Nikikosa hapa, hapa pataniokoa. Hiyo ndio mentality ya kimaskini. Na hiyo tunaita survival mentality. Inaitwa survival mentality. Mentality ya kimaskini. Inaitwa survival. Yaani mentality ambayo kila saa inawaza njaa tu. Yaani kila saa inawaza nikikosa huku nitapata huku. Kwa nini ukose? Wewe vipi? Kuna kanuni ambayo ni ya maisha, seed, time and harvest. Kwa nini ukose? Haiwezekani ukaotesha mbegu sahihi, ukamwagilia vizuri, ukaweka mbolea, unafahamu muda wa kuvuna, unafahamu mteja atakayenunua, na huyo mteja sio mmoja. Unaendelea kuongea na wateja na wateja na wateja. Unawazalishia product yenye uhakika. Unakosaje sasa? Si unajaribu kuwaza unachojaribu kuongea? Yaani unakosaje? Survival mentality. Yaani ile akili ya kuto kuogopa kulala njaa. Kwa sababu kitu maskini anaogopa ni kulala njaa, hamna kingine. Yaani siku zote maskini anachoogopa ni kulala njaa. Hiyo ndio mentality ya kimaskini. Anapambana usiku na mchana, ahakikishe tu ameshiba basi. Kitu ambacho kilibadilisha maisha yangu, nakumbuka mentor wetu wa confidence alikuwa anatuambia kitu kimoja, alikuwa anasema acha kuwa na ndoto. Sikumuelewa. Akasema vipi? Kaambia acha kupigania vitu. Vitu huwa havipiganiwi. Vitu vinakujaga vyenyewe. Sasa unapiganiaje tumbo ambalo halishibi? Kasema mentor, we are not understanding what do you mean? Unapigania tumbo vipi? Haya, badilisha kuwa na mentality ya kupigania tumbo. Kitu ambacho wanatuuzi zaidi, wanatuambia hivi. Sasa unapiganiaje kitu ambacho kichaa anaweza kakimudu? Ulishaona kichaa amelala njaa? Sasa pia Ahazi na akili zako zote unapigania kitu ambacho kichaa anaweza kukimudu. Ise elementa bwana alikuwa anatupa hasira. Mungu amrehemu huko aliko jamani. Alishafariki. Unapigania kitu kichaa. Maskini anakuambia, yani hapa lazima nitoke, nisipotoka watoto hawali. Kwani watoto ni wa kwako wa Mungu? Alikwambia nani awali? Watakula tu. Kwani ukifa leo watoto wako watakufa na wao? Mbona wanaendelea kuishi wanadunda vizuri kabisa hata kuliko hivyo kweli? Sasa unashindwa kujua masomo ya Ahazi yanatupeleka wapi? Yanawapeleka sehemu nyingine kabisa, sio kuwaza njaa. Njaa unawazaje njaa rafiki yangu? Na mimi nitumie maneno ya mentor. Unawaza kitu ambacho kichaa anakiweza, anakimudu. Kwa sababu ukitaka ushibe ni kutoka tu nje basi. Kwa sababu kichaa akitoka, akipita mtaa wa pili, mtaa wa tatu, akiona watu wamepika anachukua na kula. Mkianza kumfukuza nyinyi ndio vichaa. Okay, mentality alitaka mentality ibadilike. Alikuwa anataka hivi. Usipiganie vitu. Kwa sababu vitu huwa vinakuja kwenye sheria. Yaani kuna kanuni inabidi uzipiganie. Usipiganie vitu. Usiwalazimishe watu wakupe pesa. Toa value kwa wale watu. Tatua matatizo kwa wale watu. Pesa ni reward. Pesa hailazimishwi. Pesa inakuja yenyewe. Pesa ina obey kitu kinaitwa attraction law, sheria ya mvuto. Mtu yoyote anayetoa value, mtu yoyote anayezalisha kitu kinachotakiwa sokoni, pesa awe anataka awe hawataki, zitakuja kumbembeleza na zitaingia mfukoni mwake. Very simple. Kwa nini upiganie pesa? Hiyo sio kitu ambacho unatakiwa upiganie. Pesa ina obey nini? Focus na kile kitu. Basi. Tengeneza mifumo basi. Utaona kama pesa zitakuja. Utalala utaamka zimeingia. Utaenda huku zitakwambia tumekuja kutafuta huku wapi rafiki yetu? Tunataka tuje kwa sababu pesa, I say, nikianza kuzungumzia pesa hapa nitabadilisha mada. Shida ndio hiyo. Nimeandika vitabu vitatu vya pesa.
My God. Anyway, ndio maana watu tunaandaa masomo hivi ili tufocus na haya mambo ambayo tumeandika. Baada tofauti na hapo ni changamoto kwa kweli. Na huyo mentor wangu ndiye alinifundisha hicho kitu. Akasema Ahazi, unaandika masomo, sio unaongea tu. Kwa sababu utakuwa na kitu ambacho hakina direction. Nashukuru pia yeye ndiye alinifundisha kuwa mwalimu, kwa sababu mimi sikuwahi kuwa mwalimu mzuri. Okay, tuendelee. Mtu anasema nikiteleza huku nitashika huku. Concept yangu ya msingi ya kutoa mifano hiyo yote manake ni kwamba unahitaji kuwa na hofu ya maisha. Unahitaji kuwa na uhakika wa maisha. Ili uwe na uhakika wa maisha, lazima ujue unafanya nini na kwa nini unafanya, unafanya kivipi, kwa utaratibu gani. Simple and clear. Ukishaanza kujibu haya maswali yote, lazima ufanikiwe. Kufanikiwa sio mtu anakuamulia. Hapana. Hapana. Sio mtu anakuambia sasa Ahazi utafanikiwa. Ahazi sasa sitaki ufanikiwe. We nani? Ili waje? Hapana. Mtu yote anaye obey laws anafanikiwa. Baraka za Mungu zipo kwa sababu hizo sheria zote Mungu amezitoa. Ukifuata sheria utafanikiwa, usipofuata utafanikiwa. Kuna kitu ambacho nilishangaa, Mungu anaheshimu maneno yako na matendo yako kuliko hata ahadi alizokupa. Yaani leo kama Mungu alikuwa amepanga kukubariki, ukavunja sheria na ahadi ambazo amekupatia, hauwezi kubarikiwa. Hauwezi kubarikiwa. Tungekuwa tunafundisha mambo ya kidini ningekupa mistari ya kusimamia, lakini sasa hatuko hapa kufundishana mambo ya dini. Tunafundishana kuhusu kanuni za maisha. Kweli, ukweli ni kwamba miradi mingi isiyo na mpango haiokoi hatari, inaongeza hatari. Miradi mingi isiyo na mpango haiokoi hatari, inaongeza hatari. Kwa nini? Hakuna hata mmoja unaokomaa. Ukiwa na miradi mingi holela, hakuna hata mmoja unaokomaa. Hakuna unaojengwa kuwa na mfumo. Unapoingia majira mapya, hebu ingia kiutu uzima. Umeshahangaika miradi mingi midogo midogo ya ajabu ajabu ambayo huna hata misingi nayo, huna information, huna mtu anayekusimamia, hauna program yoyote. Umewekeza pesa, umetawanya tawanya pesa. Wale ambao wameajiriwa, umekopa pesa, umeanzisha hiki, umeanzisha kile, umeanzisha kile, pesa, miradi imekufa, mkopo bado unadaiwa, maisha bado ya wewe na familia yako ni magumu kwa sababu pesa inakudai kwenye mshahara. Sasa hivyo unavyoingia majira mapya, amua kusema nimekuwa mtu mzima. Sasa kuna gharama zisizoonekana ambazo watu wengi huwa hawaoni wanapokuwa na miradi mingi. Kuna gharama ambazo utaingia hazionekani zile gharama unapokuwa na miradi mingi iliyo kiholela holela. Gharama zenyewe ziko mbili kubwa. Kuna gharama ya akili, kuna gharama ya fedha. Nitazungumzia zaidi kwenye gharama ya pesa kwa sababu hicho ndio kitu ambacho unaweza kuelewa kwa haraka. Lakini gharama ya akili maana yake nini? Kila mradi una ratiba yake. Kwa una divide akili yako. Kila mradi una ratiba yake. Kila mradi una stress yake. Akili inachoka kabla ya pesa haijaingia. Jambo la muhimu, akili iliyogawanyika haiwezi kuzalisha pesa iliyo thabiti. Akili iliyogawanyika haiwezi kuzalisha pesa iliyo thabiti hata siku moja. Kwa sababu leo kwa mfano, na hii ndio ugonjwa wa wasomi wengi. Unajua msomi aliyeishia level za hizi nani, hizi degree sijui watu wa masters na watu wa PhD, kwa sababu mfumo wa elimu unamaanisha hivi: ukisoma diploma unasoma kitu kinaitwa technical. Yaani unasoma kitu cha kuapply. Ukisoma diploma yote ile, yaani wewe unaandaliwa uingie kazini ukisoma diploma. Ukisoma degree degree unasoma facts, sio technical. Ndio maana unafanya inaitwa nini ile mnaita, sio field, sijui muda mchache sana unasoma facts, unasoma dhana. Unapoenda kusoma masters unasomea kumaster kile ambacho umesoma kwenye degree kinaitwa fact. At least sasa angalau unaweza ukaeleweka kidogo. Ukisoma PhD tunamaanisha kwamba Kile ambacho umekimaster sasa unaweza ukatufundisha. Yaani wewe unaweza ukatutengenezea maarifa ndani ya kitu ambacho umekimaster. Ndio maana watu wanaofanya PhD wao ni researchers zaidi, ambao tunaamini kwamba wanatupatia elimu mpya. Yaani wanatuboreshea elimu au wanatupatia maarifa mapya. Sawa rafiki yangu? Sasa nazungumzia hawa watu wangu hawa ambao ni wasomi lakini hizi level zao za degree huwa wanaamini wanajua vitu vingi. Hivyo ndio vinawapoteza kwenye maisha. Anafanya kiproject hiki, akifanya akiona akienda anasema ah, wacha nifanye na hii hapa. Akiona hiyo anasema hauna stress sana, wacha nifanye hii hapa. Ah, hii sijui iko vipi. Ah, wacha nifanye hii. Mwisho wa siku amedivide attention yake, amedivide akili yake. Kitendo cha kudivide akili yake hawezi kuwa bora kwa chochote. Ndio maana mtu kwa mfano ambaye hakwenda shule amefocus na kitu kimoja, ukienda kupima akili yake ni ya mtu wa PhD. Sema tu ni kwamba hajalazimisha. Kwa hiyo tunaamini mtu wa PhD ana focus na research yake moja, anakuja anatuletea kitu kizima. Ukimfuata mtu ambaye amebobea kwenye kitu chake kuanzia amekimbia darasa la 4C, akaenda mtaani akaamua kufanya tu mambo ya kilimo na mifugo, we mpaka anakuja kuanzisha sijui kiwanda tomato sauce sijui nini. Wewe unafikiri ni akili ya kidogo? Hiyo ni akili kubwa. Sasa ukishakuwa na vitu vingi vidogo vidogo, akili yako inagawanyika. Ikishagawanyika, huwezi kutengeneza kitu ambacho ni strong. Namba mbili ni gharama ya fedha. Gharama ya fedha. Watu wengi hudhani nina miradi mingi, kwa hiyo pesa yangu iko salama. Ukweli ni kwamba miradi mingi midogo midogo haikulindii pesa yako, ila inavujisha taratibu. Kwa sababu pesa haikai kwenye sehemu ambayo sio stable. Pesa haikai kwenye mradi ambao hauko stable. Pesa inakaa kwenye mradi ambao uko stable. Kwa sababu pesa inapenda ikae sehemu ya mtu anaye mwenye uwezo wa kuzalisha. Sio ikae kwenye mtu mwenye anaungaunga vitu. Kwa mtu anafikiri nimeweka pesa yangu salama kwa sababu nimewekeza kwenye vikuku kidogo, kwenye vibustani kidogo, kwenye vimbuzi kidogo, si kwenye kiduka kidogo, lakini ukweli ni kwamba pale hajawekeza ili apate stability, ila ameweka sehemu ambako zinavuja, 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 zinavuja. Unalipa gharama nyingi kwenye kitu kimoja. Kwa akili ya kawaida vitu vinaweza kuwa vinafanana ambavyo ungevifanya kwa wakati mmoja. Let's say kwa mfano una bustani fulani iko sehemu fulani, ni mbolea inatakiwa. Una kuku mahali fulani, chakula kinatakiwa. Una duka lako mahali fulani, inabidi upewe kitu fulani. Kwa unagawanya gawanya, pesa nyingi zinapotea bila mpango. Unaamua tofauti, umeenda kununua vitu, baadaye ya kununua kwa wakati mmoja umenunua tofauti tofauti. Tunasema hivi, mtu mwenye mfumo mmoja hununua kitu kikubwa kwa gharama nafuu. Mtu asiye na mfumo ananunua mara nyingi kwa gharama kubwa zaidi. Ananunua mara nyingi kwa gharama kubwa zaidi. Ukiwa na miradi midogo midogo utanunua gunia moja pale, nusu gunia pale, kapakiti kadogo pale, lakini ukiwa na mfumo unanunua kwa wingi kwa wakati mmoja. Bei inashuka, faida inapanda. Labda kwa mfano huu utaweza kuelewa kidogo. Kwa mfano, mtu ambaye kilichonisaidia mimi kuweza kuzalisha kuku wengi kwa wakati mmoja, ilisaidia kwamba ukinunua chanjo, unajua chanjo inauzwa shilingi 5,000, ila chanjo ya kuku 500, wewe una kuku 6 au 5, ile chanjo ni expire ndani ya masaa mawili. Na mimi tena kesho uchanje tena kuku watatu waliobakia wakishafika ule umri wa kuchanjwa. Kesho kutwa ukanunue starter kilo 1.5. Siku nyingine ukanunue grower kilo 2.25. Siku nyingine ukanunua layers. Mwisho wa siku unafanya hivi, utakosa ule uthabiti wa kufata utaratibu. Unaanza kusema sasa nakadiria, hawa ni faranga wadogo au wakati au wanakaribia kutaga, wacha nichanganye changanye tu. Matokeo yake ni nini? Hamna cha maana. Huo nimekupa mfano. Soko haliheshimu vitu vidogo vidogo. Soko linaheshimu wingi, tunaita volume.
Miradi mingi midogo midogo au naita holela ni ngumu sana kufika katika wingi, kitu ambacho watu wengi wanakwama. Pia kuna gharama zisizoonekana, tunaita hidden cost. Kwa mfano, usafiri wa kwenda sehemu tofauti tofauti utatumia gharama, muda unapotea, unaongezeka, hasara ndogo ndogo ambazo haziandikwi. Mfano halisi tunasema leo kuku wako wamekula kiasi, kesho mboga zako zimeharibika, ziko sehemu fulani. Wiki ijayo kuku ameugua, wako sehemu fulani. Kusolve hiyo miradi yote mitatu ambayo imegawanyika, iko kiholela, ni ngumu sana, lazima upoteze. Kwa kunasema hasara ndogo ndogo zisizoandikwa ndizo zinapelekea umaskini. Zile hasara ndogo ndogo ambazo ziandikwa ndizo zinapelekea umaskini. Sasa tumalize somo letu kwa kuangalia mambo yafuatayo. Kwa nini miradi midogo haikui mikubwa? Kama umenielewa nilichokuwa namaanisha. Sasa kwa nini umaskini utaendelea? Kwa sababu ya kuwa na miradi midogo midogo isiyo na mipango. Shida sio miradi midogo, shida ni kuwa na miradi midogo midogo isiyo na mipango. Maana yake ni hivi. Namba moja, kwa nini miradi midogo midogo haiwi mikubwa? Namba moja, inategemea zaidi nguvu zako, sio mfumo. Inategemea zaidi nguvu zako, sio mfumo. Mradi mdogo mdogo siku zote unakuwa kwa jasho lako, unasimama ukisimama, unakufa ukichoka, unakufa ukichoka. Safi sana uchumi zaidi, hongera sana kwa kunielewa zaidi. Na nikupe shout out, nimeona umeamua kukata shauri. Safi sana. Hongera sana, Mungu akusaidie kwenye safari ambayo umeianzisha. Nimeona umelipia at least, umeshow interest. Okay, lakini pia kama mradi unahitaji uwepo wako kila siku, huo haukui, unakutumia. Ukiona project ambayo ni ndogo ndogo inakuhitaji wewe kila siku, hiyo haikui, inakutumia. Kama ndio unaanza sio mbaya. Kama ndio unaanza sio mbaya, kwa maana ya kwamba fanya mradi yote wewe sehemu moja na ifanye kwa ufahamu. Lakini kama umeigawanya gawanya na haikui, inakutumia. Sasa biashara hukua kwa mambo yafuatayo. Biashara inakuwa kwa utaratibu. Kuna utaratibu wa kuendesha ile biashara. Namba mbili, biashara inakuwa kwa mfumo. Kuna mfumo wa kuendesha ile biashara. Lakini namba tatu, biashara inakuwa mtu mwingine akiwa anaweza kuiendesha. Leo kwa mfano, ukisafiri, biashara nayo inasafiri. Ina maana hujatengeneza taratibu au mfumo ambao mtu mwingine anaweza kaendesha. Akili ya kimaskini iko hivi, mimi ndio bora zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Ndio maana unakufa maskini. Unakuwaje wewe ndio bora zaidi kuliko mtu mwingine yoyote? Wewe ni bora kwenye eneo lako, sio bora kwenye kila kitu. Sasa ukishaona una mradi ambao mentality yake ndio hiyo, ukiondoka umefunga, uamini watu wengine. Ina maana hauna mfumo, hauna utaratibu na hauna namna watu wengine wanaweza kaendesha. Huwezi kukua. Namba mbili, hakuna uwezo wa kureplicate. Kureplicate maana yake nini? Kureplicate maana yake ni kunakili. Hakuna uwezo wa kunakili. Hakuna uwezo wa kureplicate. Kwa mfano, unajiuliza swali moja. Naweza kuongeza mradi mara mbili bila kuongeza stress zaidi? Unaweza kuongeza mradi mara mbili bila kuongeza stress zaidi? Miradi midogo midogo, kila ukiongeza kazi inakuwa kubwa zaidi. Kila kuku akiwa wengi zaidi, stress inakuwa zaidi. Unawaza kufanya usafi. Unawaza kuanza kulisha, ni heka heka. Uingie kwenye banda la kuku akudonoe mpaka ujute. Ukiongeza bustani zaidi, unawaza nitamwagiliaje mpaka ninyaze. Jamani, ujinga ni mzigo jamani. Mungu atusaidie kwenye hili. Ndio maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, ni kweli kabisa. Unajua, kwa mfano, ukiwa na biashara ambayo kila ikiongezeka hivi unafikiri kwamba pesa inaongezeka, kumbe pesa ndio inakuwa ndogo. Kama una biashara ambayo kila ikiongezeka stress inakuwa kubwa zaidi, ujue hiyo biashara haiongezi pesa, pesa inazidi kupotea.
Kuna biashara ambayo unaonekana una hela, kumbe ni mtu unateseka huko ndani mpaka watu hawaamini. Jamaa anafanya kazi kama tembo, anakula kama sisimizi. Biashara ina mfumo. Sisi kwa mfano kwenye kote tu, kwenye garden na kwenye bustani, kila siku tumekuwa tunajiuliza swali moja. Tuna mpango wa na imeshaanza hiyo project. Tuna mpango wa kusambaza mboga. Nafikiri kwenye majira mapya nitawapa siri wanafunzi wetu wale ambao wapo kwenye premium project wanapata ile access ya kupata hizi hints. Tuna mpango wa kuhakikisha tuna take over market ya mboga mboga kila maeneo ya Tanzania pamoja na mradi wa kuku. Sasa kitu ambacho tulikuwa tunawaza ilikuwa kwamba tunawezaje kutengeneza project au mradi ambao mtu mmoja tu anaweza kaoperate project ambayo inaweza kazalisha 500,000 mpaka milioni kwa mwezi. One person. Sio watu 20, 30, no. Mtu mmoja tu. Unajua inawezekanaje? Inawezekana ikiwa yule mtu scalable ni biashara ambayo inaweza ikanakilika na ikakuzwa bila kuondoa, bila kuongeza stress. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kufanya, hakikisha umechukua ofa yetu ya program ya premium. Premium. Wacha ni share hapa namba yetu ya WhatsApp. Andika neno program kwenda kwenye WhatsApp 0761 825 808. Andika neno program kwenye hiyo nambari ya WhatsApp kama hauelewi chochote kuhusu program zetu. Okay, nimeipini hapo hiyo namba. Okay, tuende tumalize somo letu. Jiulize kila siku, miradi midogo huwa inakuwa hivi, kila ukiongeza kazi inakuwa kubwa zaidi. Kila kuku unapokuwa wengi stress zaidi. Haitakiwi hivyo. Haitakiwi hivyo. Kila mboga zaidi, muda zaidi. Haitakiwi hivyo. Sasa jambo la msingi ni kwamba kama huwezi kukopi au kunakili mradi wako, huwezi kukuza. Huwezi kukuza. Mimi niko Arusha, nataka kufanya project ya mboga kuuza Mbeya. Niko Arusha lakini project iendelee Mbeya. Sio lazima mimi niwepo Mbeya, haitakiwi. Haitakiwi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho lazima ukielewe. Mradi mmoja, matawi mengi yasiyo na nguvu kazi zaidi. Kuna mtu ana project ambayo kila akifikiri kuongeza mradi lazima aongeze tena na staff 10, 20. Sasa ukija kupiga mahesabu ya faida inayopatikana na gharama za uendeshaji, unaona ni bora tu angebaki na project moja. Maana ile project yake sio scalable. Namba tatu, mtaji unakaa ndani hauzunguki. Mtaji unakaa ndani hauzunguki. Okay, nimeona maswali yenu, endeleeni kuuliza maswali, namaliza sasa hivi afu nitajibu maswali afu tutamaliza somo letu. Nisikize tu haya ambayo naendelea kuyafundisha, alafu nitakuja kujibu maswali. Mtaji unakaa ndani hauzunguki. Miradi midogo faida inakuwa ndogo, faida inaishia kwenye matumizi, hakuna akiba ya kukuza. Unabaki level ile ile, kila mwaka unaanza upya. Lakini akili ya miradi mikubwa, faida inakuwepo kwa sababu inaendeshwa kwa utaratibu. Sasa pointi ya msingi ni kwamba lazima uwe na akili ya mradi mkubwa kwenye mradi mdogo, kwa sababu kinachofanya mradi uwe mkubwa sio mradi. Kinachofanya mradi uwe mkubwa ni akili ya mradi mkubwa ndani ya mradi mdogo. Hiyo ndio pointi yangu ya msingi. Namba 4, hakuna soko la kudumu. Miradi midogo unauza pale bidhaa inapopatikana. Leo una soko, kesho hauna. Bei ya bahati unauza.
Wateja wanakufanya wewe ni wa ziada. Ukishaona mteja anakufanya wewe ni wa ziada, ujue rafiki yangu bado safari yako ni ndefu. Wewe wa ziada manake huna uhakika. Alianza kununua wewe, baadaye hauna bidhaa. Ukishakuwa hauna bidhaa, anakufanya wewe ni extra. Hakufanyi wewe ndio tegemeo lake. Akishakufanya wewe sio tegemeo lake, ujue ndio umeshaisha hivyo. Tunasema hivi, jambo la muhimu, soko la dharura haliwezi kukufanya ukawa mfanyabiashara. Lazima uwe na soko la uhakika. Lazima uwe na soko la uhakika. Lazima uwe na soko la uhakika. Tushafundisha masomo ya nyuma kuhusu mambo ya soko pia, kwa hiyo naamini utakuwa unaelewa ninachokiongea kwa wale ambao mmefuatilia masomo yaliyopita. Namba 5, hakuna data, hakuna maamuzi. Kumbuka kipengele ambacho tunakiangalia kinasema hivi: kwa nini miradi midogo haikui mikubwa? Kwa nini miradi midogo haikui mikubwa? Hakuna data, hakuna maamuzi. Maana yake nini? Miradi midogo midogo hakuna rekodi, hakuna utafiti unaofanyika, hakuna research ambazo mnazitumia ambazo wenzenu waliowatangulia wamefanya. Unajua huku duniani bwana, dunia ni rahisi sana kuishi kwa sababu huhitaji kuja na kitu kipya. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe amesema kwamba hakuna jambo jipya chini ya dunia. Unachotakiwa kujua ni kwamba kile ambacho mimi nataka kukifanya, wenzangu wamewahi kuwaza nini? Sasa pale ambapo wao waliwaza kuishi, waliishia kuwaza, waliishia kufanya, wewe anzia pale kwao walipoishia. Simple. Unataka kufanya kitu ambacho Ahazi anafanya, mfuatilie pale alipoishia, wewe anzia. Unafanyaje sasa? Lazima ujue akili yake, yeye anawaza nini, lazima ujue. Sasa hakuna data, hakuna utafiti, miradi midogo inaendaenda tu kwa hisia, hakuna maamuzi ya maana. Matokeo yake nini? Unarudia makosa, haukui, unaendelea kuwa mbovu zaidi. Usipokuwa na namba, hauna biashara, una matumaini. Mtu yote ambaye anaishi kwa matumaini, matumaini unajua sio imani. Imani ni kuishi kwa data, matumaini ni kuishi kwa hisia. Wewe unasema Mungu atafanya. Kitu gani ambacho Mungu amekuagiza ufanye unafanya ili Mungu afanye? Cha kwako huna, hakuna. Hayo tunaita matumaini. Matumaini ni kuishi kwa hisia. Imani ni kuishi kwa data, ni kuishi kwa fact, ni kuishi kwa truth. Hiyo ndio imani. Sasa tunasema miradi mikubwa inapima, inarekebisha, inapanuka kwa data, kwa sababu inazo data. Namba 6, unagawanya umakini. Kwa nini miradi midogo haiendelee, midogo midogo isiyo na mipango? Unagawanya umakini, tunasema undivided attention. Yaani umegawanya, umedivide, umegawanya gawanya umakini. Miradi mingi hakuna focus. Yaani hakuna nguvu unaiwekeza katika hiyo. Kwa mfano mimi nakufundisha siku 7. No, siku 10. Hii ni siku ya 7. Focus yangu mimi nimeweka kwako na lengo la kukusaidia ufike wapi. Sina kitu kingine nafanya ndani ya siku 10. Yaani nimefocus na wewe mpaka kieleweke. Kwa nini nimeweza kufanya hivyo? Kwa sababu nimegawanya majukumu kwenye mambo yangu. Huyu anafanya hiki, mimi nafanya hiki, mimi nafanya hiki, ndio maana naweza nikafocus na nikafanya hichi ambacho nafanya. Kama ni wa kunielewa, unaendana na hichi anachokiongea, uchukue hatua. Sasa watu wengi hawana focus. Hakuna kitu kinaitwa mastery. Siku zote ukishagawanya umakini, hautakuwa bora kwa kitu chochote. Hautakuwa bora kwa kitu chochote. Hautakuwa master. Kuna kitu wanakiita mastery. Hautakuwa master. Hautakuwa mbobezi kwa sababu umedivide attention. Umegawanya umakini wako. Kwa hiyo haujulikani. Kwa nikwambie kitu kimoja. Hivi kwa nini unapoingia majira mapya, okay, ukiwa hauna jina, maana yake huja master kwa chochote.
Sifa kubwa ya maskini, anataka kumaster kila kitu, anataka kuonekana bora kwenye kila kitu. Sikiliza, kuna tofauti ya kuonekana bora kwenye kila kitu na kuwa bora kwenye kitu fulani. Maskini anataka aonekane bora kwenye kila kitu, kwa anafanya kila kitu. Kitendo cha kufanya kila kitu, anakosa kitu kinaitwa mastery. Ukishakosa mastery, utakosa kitu kinaitwa expertism. Utakosa kitu kinaitwa expertism. Ukishakosa expertism, huwezi kuwa top, huwezi kuwa bingwa. Ukishakosa kuwa bingwa, utakuwa mbangaizaji tu, na ndio maskini unapoanzia. Okay, sikiliza, siku zote mimi huwa sishindani na mtu na wala siamini hiyo mentality hata siku moja. Lakini nishajisemea kitu kimoja kwenye maisha yangu, kama kuna kitu nitakishika mpaka vyuo vikuu wapo ambao nakuambia kabisa. Nilishajisemea, nilisema kama sitaangalia nani anafanya kitu changu, sijui na sinaga hiyo biashara mimi. Kwa sababu mentor wangu aliwahi kunifundisha kitu kimoja, alisema, kwani nani anayekupa pesa? Anayekupa pesa ni mshindani wako, anayekupa pesa ni mteja, ni mteja. Focus na mteja, achana na mshindani. Kwa hiyo sifanyagi hiyo mambo. Sijui kuna nani, sijui anafanya kitu kama cha kwangu, sina hiyo habari, sihitaji kujua. Ila mimi nitafocus na kitu ninachofanya. Sita divide attention na nitahakikisha usiku na mchana nawaza hicho kitu. Lazima nifanye vizuri. Nimechukua makombe 8 8 miaka 7 mfululizo kwenye issue ya kuku. Tumekuja tumeanza project yetu ya Profitable Garden. Ndani ya miaka miwili tukachukua tuzo ya mwaka 2023 2024. Shida sio hizo tuzo, kuna watu ambao wanafanya vitu vile leo mtaani waliopita kwenye programu zetu. Kwa nini? Ukigawanya umakini utakosa vitu viwili. Cha kwanza utakosa focus, cha pili utakuwa master au hautakuwa master. Okay, tunasema hivi, ukigawanya akili yako umegawanya matokeo yako. Ukishagawanya akili umegawanya matokeo. Umegawanya matokeo. Miradi mikubwa kwanza inapewa umakini. Ili mradi uwe mkubwa, kwanza utapewa umakini. Unakuzwa kimkakati. Na kitu cha tatu, unakuwa na rejea. Mradi mkubwa hauendeshi kwa bahati. Unaendeshwa kwa misingi ya research ambazo zimeshafanyika, misingi ya fact ambazo zipo. Kuna watu waliokutangulia wanafanya, wamefanikiwa. Kuna kila saa unasikia nasaja mentor, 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 mentor. Maana yake nini? Kuna watu ambao waliniguide kwa namna moja au nyingine mpaka leo naitwa Ahazi. Sijazaliwa tu nikaibuka, no. Nimejengwa, nimekuzwa, nimefundishika na leo nafanya kile ambacho angalau naweza nikafanya kikaleta matokeo kwa mtu mwingine. Ndio maana unakuta tunawataja, tunawataja, tunawataja. Wanasema kwa mashauri ya akili utafanya vita. Sikiliza, kwa mashauri ya akili utafanya vita. Sio kwa mashauri yako mwenyewe. Unajishauri mwenyewe, unajimaliza mwenyewe. Jeshi la mtu mmoja. Jeshi la mtu mmoja. Jeshi la mtu mmoja liwahi kushinda wapi? Hakuna sehemu jeshi la mtu mmoja liwahi kushinda. Miradi midogo midogo haikui sio kwa sababu ni midogo. Namalizia somo langu. Kama kuna jambo lolote andika kwenye comment. Miradi midogo midogo haikui sio kwa sababu ni midogo, bali kwa sababu haina misingi ya kukua. Hakuna msingi wa kukua kwenye mradi ulionao. Msingi wa kukua ni mwongozo unaokupima, unaokuevaluate kwamba hapa no, usiende hapo, umekosea, rudi, toa ripoti, kafanye tena, toa ripoti, kafanye tena. Hakuna hiyo misingi, ndio maana haikui, inaendaenda tu. Ukijaribu kukuza miradi mitatu utashindwa yote. Ukijenga mfumo mmoja utakuwa mara 10 zaidi. Ukijenga mfumo mmoja utakuwa mara 10 zaidi. Jambo la msingi, biashara haikui kwa juhudi. Biashara haikui kwa bahati.
Biashara haikui kwa sababu una ndoto. Biashara inakuwa kwa sababu una mfumo. Biashara inakuwa kwa sababu una mfumo. Mimi nimefikia mwisho wa somo langu. Ninaamini kabisa ili somo part 1 la safari yetu ya somo la leo, ya kwamba jinsi ya kujenga kipato, uhuru na afya katika mradi wa nyumbani ndio imeanza hapo. Bado tuna safari ya vipindi vitatu vingine baada ya somo hili. Jambo la msingi ni moja tu, wewe umeamua kuwa nani? Naomba nisome, kuna swali moja nililiona. Okay, kuna comment ziko hapa, naomba nizipitie chap. Nimekupata mkuu, safi sana kama umenipata, hongera, kafanyie kazi. Huyu anasema unaposema unakili unamaanisha nini? Unakili, replication. Okay, uchumi zaidi ni kwamba unapokuwa unafanya mradi wako leo, kama una ndoto ya kuufanya mradi uwe mkubwa, kila kitu unachokifanya lazima udocument, lazima ukiandike, lazima uwe na data. Kwa nini kuku wako wamekuwa walivyo? Bustani yako imekuwa ilivyo? Ulifanya nini mpaka ikawa hivyo? Lazima uwe na mwongozo. Sasa basi, matajiri wanafanya kitu kimoja. Hawatafuti kila siku mbinu mpya, ila wanatunza mbinu zinazofanya kazi. Wakishatunza mbinu zinazofanya kazi, wakitaka kuscale, wakitaka kukuza, kwa sababu angalia, mtaani kwako kuna limitation ya wateja hata ufanyaje. Kumbe ukitaka kufanya zaidi, lazima utafute wateja zaidi. Ili utafute wateja zaidi, lazima uzalishe zaidi. Ili uzalishe zaidi, lazima uwe na formula ambayo haikupi stress ukiwa unazalisha zaidi. Sasa kuliko wewe ukawatafuta watu ukawapeleka mahali fulani kila wakati ukawa unawaelekeza cha kufanya. Kama ulikuwa na data za mradi wako uliofanya kazi, maanake utajua huyu atafanya nini, huyu atafanya nini, na nitasetije mfumo wangu wa mradi wangu. Kwa mfano sasa hivi tunajua mfumo wa mabanda, sio jinsi ya kujenga banda lolote tu. Tunajua mfumo wa banda, tunajua mfumo wa garden kits, tunajua mfumo wa kutengeneza udongo, tunajua mfumo wa kudhibiti magonjwa, tunajua mfumo wa lishe ambao tukiamua ku scale up, tukiamua kufanya mradi wetu uwe mkubwa zaidi, hatuanzi upya, ila tuna nakili kile ambacho tayari kinafanya kazi. Sio, umenielewa? Hivi unaelewa kwamba leo kwa mfano matajiri anaweza kaanzisha biashara. Yeye biashara kaianzisha kaiweka sehemu fulani, si ndio? Akamtafuta kijana wa mtaani, akakaa naye tu mwezi mmoja au wiki mbili, akamfundisha kila kitu. Yule kijana sio msomi, akamaster, akaenda akafanya vizuri kuliko hata mtu ambaye hutegemea. Akileta shida unamfukuza, unamtafuta mtu mwingine. Ukimtafuta mtu mwingine, kwa nini yule mtu mwingine anaweza kamasta kwa haraka? Yule mtu hafundishwi kila kitu, anafundishwa kuoperate mfumo. Kuna tofauti ya kumfundisha mtu kila kitu cha kufanya na kumfundisha mtu kuoperate mfumo. Ndio maana biashara za matajiri hazifi. Nataka uwe na hiyo mentality ya kitajiri, na ndio maana nakufundisha. Okay, mwisho kabisa wanasema hongera na asante kwa somo la biashara zaidi ya kuku na bustani. Mimi sifundishi kuku wala sifundishi bustani. Bustani na kuku ni case study. Mimi nafundisha ujumbe unaitwa Rise from Failures and Build the Foundation of Generation. Hiyo ndio wito nilioitiwa duniani, kuwasaidia watu kuinuka kwenye kushindwa na kujenga misingi ya vizazi vinavyokuja. Sasa lazima uwe na kitu ambacho at least unasimamia. Mungu akanipatia bustani, akanipatia sekta ya kilimo na mifugo. Sekta ya kilimo na mifugo kwangu ni reference kwamba ninapofundisha huu ujumbe unafanya kazi, tuna sehemu ambayo tunaweza kuweka field. Kwa ukiwa unanisikiliza mimi, ukinitazama kama mwalimu wa bustani na kuku umeisha. Yaani hautafanikiwa kwa lugha nyepesi. Mimi nafundisha Jinsi gani mtu atainuka kwenye kushindwa akawa mtu mkuu na akajenga misingi ya vizazi vinavyokuja. Huo ndio ujumbe ambao Mungu amenipatia. Na familia yangu ya huo ujumbe inaitwa Home of Greatness. Home of Greatness, ambao ndio wote wakina Kuku Uchumi, wakina Profitable Garden, wakina Bustani, wakina nani, wote wanaingia kwenye hiyo familia. You are the home of greatness. Na Mungu akubariki sana, akusaidie ushinde, uwe champion katika nafasi yako, na uwasaidie watoto wanaokuja, vizazi vinavyokuja vifurahie uwepo wako wa kuwa kwenye kizazi hiki. Na Mungu akubariki sana. Tukutane katika masomo mengine. Uko serious, unataka tuende mkono kwa mkono, fuata maelekezo ambayo tumekupatia. Andika neno program kwenye WhatsApp ya 0761 825 808. Tutumie ujumbe, tutashare na wewe utaratibu wa program zetu. Ukiwa interested, tutaenda pamoja. Zaidi sana, kama hujatufuatilia katika masomo mengine, endelea kutufuatilia kwenye YouTube channel ya Profitable Farm TZ. Jifunze na Mungu atakubariki sana. Tukutane katika somo lingine na uwe na baraka katika kila mahali.